Ni wengi sana ambao wana changamoto, na ukilinganisha watoto hawako aware sana, ni rahisi kushika chochote, rahisi kupata infection muda wote, tofauti na watu wazima. Kwa hiyo watoto wamejikuta ni watu ambao wako kwenye grupu ambalo wanapata sana madhara ya macho kwenye umri wao wa utoto, na maanisha kuanzia mwaka 0 mpaka 18. Lakini sasa kwa sababu wazazi wao bado hawana ule mwitikio wa kusema ni umuhimu wa kufanya check up ya afya ya macho yao. Kwa hiyo inajikuta na watoto pia, unajua mtoto kadi unavyomlea anafuata nyayo zako. Kwa hiyo na watoto pia wanajikuta yani ni ngumu sana ile kugutuka, kwa sababu mtoto anatakiwa ashikiliwe mkono na mzazi. Sasa mzazi haelewi, au wazazi wengine wanakuwa na zile imani potofu, mimi mwanangu hata kama anaona anaumwa macho ni mekundu, au anaona jicho limetokezea, au anamlalamikia baba, mimi shuleni sioni. Au nyumbani unakuta watoto wanasogelea sana TV, au unakuta nyumbani mtoto kila siku anapikicha macho, lakini kwa sababu baba au mama yeye anasema mimi mwanangu siwezi nikampeleka hospitalini, kwa sababu nikimpeleka hospitalini atapatiwa matibabu ya miwani na sitaki mwanangu avae miwani akiwa bado mdogo. Ni kitu ambacho wanakosea sana, kwa sababu matibabu ya macho sio kwamba tu ni miwani, hapana. Tunatibu katika namna zote. Tunatoa dawa kama inahitajika dawa, tunatoa matibabu ya sindano kama inahitajika sindano, tunatoa dawa za matone, ukiachana zile za kumeza za matone, tunafanya operation na vile vile tunafanya matibabu tu mengine general, yote general na miwani ikiwemo. Sawa? Yes, lakini unakuta kabisa mzazi anasema no, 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 no. Mimi siwezi nikampeleka mtoto wangu. Bado ana miaka 5 avae miwani au aende hospitalini awekee dawa za macho. No. Mpaka atakapofika form 4, imagine. Na form 4 hiyo atakuwa amepata madhara mangapi kuhusiana na macho. Yes, kwa hiyo kwa swala la watoto kwa mkoa wa Dodoma changamoto ni nyingi sana sana sana, lakini wazazi sasa na mwitikio wa watoto hapo ndo kuna changamoto.
Moja ya tatizo pia ambalo linasababisha mtu kuwa na matatizo ya afya ya macho, kupata matatizo ya afya ya macho, kimoja ambacho pia kilitajwa kuhusiana na matumizi ya vifaa vya